Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoani hapa Daniel Shila amesema matukio hayo yote yametokea usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi huu, ambapo katika tukio la kwanza limetokea katika nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kama Gibita Guest House iliyopo Mugumu wilayani Serengeti.
Akihusishwa na tukio la kumjeruhi kwa wembe ama kitu chenye makali mwanaume mmoja ambaye alikuwa amelala naye kwenye nyumba ya kulala wageni. Ilitokea mtafaruku baada ya kuwa wamefanya yale yaliyowapeleka pale, ilitokea mtafaruku ambao hatuelewi chanzo chake, kitendo ambacho mwanamke huyu kwa maandalizi ambayo tunaamini kwamba alikuwa ameyafanya mapema kwa tahadhari zake, alimjeruhi mwanaume huyo katika uume wake na kumsababishia jeraha kubwa ambalo ameenda kutibiwa katika hospitali ya DDH.
Shila ameongeza kuwa tukio lingine limetokea wilayani Butiama ambapo mtuhumiwa Juma Waryoba anatuhumiwa kumuua mkewe kwa kumchoma kisu mara kadhaa mwilini mwake, chanzo kikiwa ni wivu wa mapenzi kisha kutoroka kusikojulikana.
Mkewe anayeitwa Devota Boniface mwenye umri wa miaka 22. Wawili hawa ni wanandoa, ndoa yao ilifungwa tu mwezi Septemba mwaka jana, kwa hiyo takriban na miezi 3. Lakini chanzo cha tukio hili inasemekana ni wivu wa kimapenzi, kwamba tangu amefunga ndoa mwanaume huyu amekuwa akimtuhumu mke wake kwamba ana mahusiano na watu wengine.
Kamanda anatoa wito kwa wananchi mkoani hapa kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani kama kuna migogoro ndani ya familia ni vizuri kuitatua kwa njia ya mazungumzo na sio kuuana, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.